Mtu umeitwa mahali ni mtu amealikwa na ni mgeni, na mgeni ukikuja, humility mbele, mtu wangu, weka kichwa chini.
Nimekusikia bro, acha nikae karibu na wewe ndio utulie.
Ha? You have to pledge your loyalty to me, but kukuja hapa, wewe
Bro, tulia.
Bado unaweza kaa, acha muongee na yeye.
umekuja hapa, ni mimi nimekuita hapa. So mtu wangu, vile umekuja hapa unafaa kuwa una side na mimi.
Nimekusikia bro.
No matter where kenye naendelea, wewe sikusumbua hapa.
Ni sawa, nimenyamaza basi.
Mimi ndo nimekuita hapa, so you have to side with me. Nini na nini kwa inafanyika, nini kwa inafanyika.
Okay, Monty, Monty uliniambia utatulia tuongee.
Unafaa kuwa on my side, sawa?
Tafadhali, tafadhali.
So, wewe relax.
Daktari alikuongelesha tu uongee kwa upole, usikuwe mkali sana. Daktari yuko hapa kwa sababu yako. Na usijipate umefanya mambo mabaya, pengine ukapelekwa pale ndani umefungwa.
Na niko very tempted, niko very much tempted the more naona huyu jamaa bado amekaa hapo.
Sawa, tulia tu tuongee.
You are still bado hizo miguu zako zinanikanyagia mata hapo, umekaa kwa kiti yangu. You are not supposed to.
Wacha tu atulie tuongee. Naona amerudi chini.
You are not supposed to bana.
Amekosea na ujue umekosea kabisa.
Wewe saizi unafaa kuwa huko inda huko unakaba mbaya sana.
Hata nilikuwa naambia tu wenyewe kama nimekosea.
Ama inafaa kuwa nimekuingiza kona fulani nikutengeneze,
Nitie tu makarao tu kaa wenyewe.
Hatuiti makarau hapa, lakini
yani nikutengeneze tu vizuri.
Nitie huyo daktari.
Na?
ukitusumbua hatukuiti daktari, daktari haitwi.
Daktari jo, manze ni bro jo. Walai bro. Bro, acha nikuambie tu kweli.
Sasa hadi unapiga
Mimi hadi sitaki unipigie
Acha
magoti, sasa
magoti.
tu
Unapigia nani magoti?
umekubali.
Cheki,
jo.
Ni sawa.
hebu amka, amka boys.
Jo, ilikuwa tu
Sawa, keti, tumeambiwa uketi.
Nimesema usimame.
jo eh?
Nikisema usimame unasimama bro.
Keti, umeambiwa tuketi.
Bro, acha tu nikupige tu magoti walai. Acha tu nikupige magoti.
Yo, saizi acha kunipigia magoti.
Ameshakusamehe.
Sawa.
Bro, walai.
Cheki, sikia, mimi sina shida nawe, sawa. Kenye imefanyika imefanyika, there's no way you can reverse it.
Bro,
Mshafanya ilifanyika, sawa.
ilikuwa tu nimekuja tu jana, ilikuwa tu ni siku moja jana.
Ni sawa. Okay, tulieni tuongee, wacha niongee na viewers kidogo.
Mimi sitaki kujua hata kama ni hiyo jana. The fact is ni mlishaifanya, there's nothing that can be done. Hiyo sasa ni mambo yenu.
Na sijafanyanga tena.
Hakuna hata hakuna kemi naweza fanya.
Ni sawa, hata ameshasema hakuna kitu kingine imeshaifanyika. Acha niongee na viewers kidogo. Monty, tuongee na ndugu yako venye umeniambia unataka kuongea na yeye. So guys, welcome back. Bado tuko hapa kwa Kandi. Kandi alishatuacha na ameenda. Hii imekuwa ngumu, si kama ile ya Deno, but na hope lazima tutadeliver as Honest Family. Kazi yetu ni kudeliver, kazi yetu ni kuhakikisha kila mtu amekula jasho yake. So thank you guys for those who are subscribing, commenting and sharing. By the way, wenye mnatupigia hapo, mnatupia comments zenu, like mnatusaidia sana by the way. Tunasikiza, kuna mwenye ameni hint kitu kidogo hapo. Tumeongea na daktari pia nikajua kuna kaukweli, lakini daktari amesema tusikuwe na haraka. Pole pole, tusikuwe na haraka. Utamu wa njugu ni kula moja moja. So guys, pia kwa nyoko Honest Family, Honest, tuko na Honest Show Plus, tembeeni tu hapo, subscribe, and for the love, thank you so much. So wacha tuongee hapa na Monty na pia Trevor. Naona Trevor amekubali kuongea ukweli, so hatutawaacha hivyo. Juu Monty amesema wakibaki peke yao anampiga na anamuumiza. Before that, wacha tuone penye tunaweza saidia as Honest Family. Na pia daktari ako set, ametuambia mahali ameenda kushughulikia, tunaweza mpigia simu. So Monty, unaweza muuliza maswali yenye ulikuwa unataka. Kwa uzuri, si kwa ubaya. Relax, hakuna kitu mbaya inafanyika.
So brother ameamua ana come clean. Na mimi pia ndakupatia chance as your elder brother, cause tulizaliwa pamoja, the same blood runs in our veins na hakuna kinaweza change hiyo.
Wewe ni ndugu yangu.
But honestly mimi na umeniudhi.
Ni kweli.
Hata the fact that umekaa hapo. Yaani kuona hapa, yaani nataka vitu nataka kufanyia mtu wangu, hata shetani mali yako tu yani anaogoa. Yaani hata kwa mind yangu vile naona vitu nataka kufanyia, anagwaya tu.
Usinifanyie yake bro. Usinifanyie iko hivi. Huyu manzi, huyu wife yako ilikuwa hivi. Alinipigianga simu nikiwa home. Nikiwa home. Akaniambia ni kama kuna vile kuna issue fulani, jirani fulani walikuwa wanavurugana. Sasa mimi ikabidi nikuje bro. Sasa nilikuja, si kuja ati maneno mingi. Nilikuwa nakuja tu nimuangalie juu ni bibi, ni wife yako. Nikae tu rada yake bro. Sasa ati nilikuwa na maneno mbaya nilikuwa nayo jo. Walai ndugu yangu. Naomba tu mimi nimekujanga hapa hata hakuna maana hata kama una namba yake unaweza mpigia tena umwambie akuje. Mimi hata sijakaaga na yeye sana ndugu yangu walai. Jo.
Haujakaa sana na yeye, na huyo siku ulikuja kwa sababu ya vurugu. Uliamua kukaa huku, kwani ni lini?
Nikaa mwezi moja nilikuwa naenda narudi.
Sasa wewe unatudanganya, ongea ukweli.
Walai na siwezi wadanganya.
Oya boys,
Nilikuwa naenda narudi.
tulia kwanza.
Nimekupatia chance kama ndugu yako mkubwa.
Ndio hiyo jo.
Ha?
Jo.
Siwezi sema ati bado kuna respect. The only thing line bado iko hapa hivi ni the fact that tulizaliwa na the fact that bado mokoro ako alive, unaona?
Jo, Bro,
Na siwezi taka kumdisappoint.
Jo.
Na siwezi kudanga, wewe ni bro.
Jo. Usinikosee.
Hakuna tunaweza change hiyo, sawa?
Nilikukosea.
And that's the reason nimekupatia chance.
Nimekubali. Acha nikubali.
Uniambie how, why and when hii usanii yenu ilianza, mtu wangu.
Bro. Aliniita juu ya vita, ilikuwa tu vita ya majirani hapa, juu alikuwa na vurugo. Sasa mimi nikakuja nijaribu pia kumsaidia asivurugwe na yuko karibu, jo ndugu yangu. Si haki wala siwezi wadanganya nyinyi wote.
Na ulipomsaidia vurugu ikaisha ama haikuishaga bado inaendelea?
Unajua tu kawaida ya majirani. Anaweza vurugu iishe wakaa hivyo. Sasa mimi ukuja tu sikangi.
Wakipata vurugu wewe unarudi.
Ananipigianga nakuja. By the way, wife yako kuongea kweli hata ni yeye alianza. Mimi kukuja hiyo kukuja ni yeye alianza hizi stories za kukanikana atakuja kuni hizo maneno. Unajua tu haki.
Na kwani hiyo vurugu ilikuwa inavuruganiwa bedroom?
Jo huko sasa nilikuja kujipata baadaye nikaa shetani.
Ask him, muulize.
Nilikuja kujipata, nikaa kuja kujipata.
Shetani tena.
No, vitu zingine si boys, vitu zingine si za kuwekelea shetani. Hata hapo mtu wangu, ndio shetani ni mbaba mtu wangu.
Sijui ama Ama sijui ama wife yako labda kuna kitu aliniwekea.
Vitu zingine za kuwekelea shetani. No bana, don't taint the devil's name kwa vitu zingine za hata shetani hakuna mahali
Iliwekewa tena.
Ni kama jumia hata nilijipata
anaingilia bana. Hiyo huwezi wekelea shetani bana.
Wewe kweli wewe ni muongo.
Si ukuwe tu honest mtu wangu.
Wala ina siwezi wadanganya.
Just tell me what is there mtu wangu. Mimi cheki.
Ndugu yako amekupea ruhusa umuongeleshe kwa uzuri.
Tulia, ona. Relax, unaona?
Ndio hiyo.
Mimi sina shida na wewe sasa, unaona?
Nimekubali.
Mimi nisha cool down by the way. Mimi nisha chill, unaona? Sina mambo.
Jo, shukrani.
Ha?
Wallahi Ndio nakwambia
Mimi nataka tu ukweli mtu wangu.
Na ongea ukweli.
sana.
Na vile unaenda hivi bro, naona ni kama bado kuna kausani fulani. Naona bado kuna tu vitu unafanya hapa hivi. History yako ya line.
Mimi naongea tu kweli tu kuna Alikuwa ananiita juu ya vita tu ya majirani.
History yako ya line. Na itakuendea mbaya kijana, sikudanganyi.
Aya, ngoja Monty, niongeleshe kidogo.
Itakuendea vibaya.
Unajua shida yako inakujia wapi? Kulikuwa na vita ya majirani. Wewe tumekupata bedroom. Ndugu yako anataka kujua urafiki yako na Kandi. Hiyo tu.
Urafiki yangu na Kandi.
Tuko na vitu mingi tu mtoto hatujapata vitu hatujapata.
Ni yeye.
Tuambie Kenya iko bana, faster bana.
At least afunguke roho yake
Shida yako ni I'm getting impatient bana.
Ni yeye aliniita.
Nataka nisikie statement yako haraka.
Sawa, alikuita, na ulifanya vizuri ukamsaidia kama
Ndio hiyo. Na nikakaa tu mwezi.
wife ya brother yako.
Bro.
Wewe ongea ukweli kwa brother yako. Unaona yeye ametulia. Hakuna venye unaweza mdanganya. Juu vitu zingine unaongea hapa zinaoneshana tu unadanganya.
Hapana Jo, nimemwambia tu kweli. Alafu Jo, ule wife yake niongee na yeye ama.
Unaweza mwambia tu.
Jo bro, ule wife yako sasa alikuwa ananitaja ananiambia Jo nikuje nimwekee hata kani hizi makate jo anajua hawezi fika na ni madamu. Na hiyo vita ilikuwa hivi nilikuwa nakwambia.
Bro, unajua ungemsikia kwanza, unajua hata mimi nimenyamaza tu hapo najaribu kumsikia yake venye anabonga.
Jo, walai.
I'm listening, I'm listening.
Nakuja tu.
Nasikia Kenya anasema.
Nilikuwa
Nasikia Nasikia hiyo Kenya anasema.
Tulia tu kwanza usikie venye anasema.
Ni vizuri tumsikize.
The reason nimetulia, nasikia Kenya anasema.
Nilikuwa nakuja namwekea hizo makate.
Ulikuwa fanya kazi nzuri lakini pia unakosea.
Jo namwangalia saa zingine akija juu anaweza enda job kuja kuibiwe labda. Sana nilikuwa natulia tu huku kwake juu bado ni kwako bro yangu. Wala huku ni kwako ndugu yangu, nilikuwa nakaa tu.
Ni sawa, wacha tukuelewe kwa sasa.
Ndio, ni kwangu ndio. Issues ndio.
Nashaikwambia nini ingine? Wacha tumsikize tu.
Na ule madam pia ndiye aliconfuse juu alikuwa ananiambia au hajarudi.
Hawatarudi wapi?
Hata hajarudi Kenya.
Aje.
Sasa nashindwa. Sasa nikashindwa sasa nitafanyaje?
Hey, wonderful, wonderful.
Huyu ni bibi ya bro yangu. Sasa bwana yake hata hajarudi. Sasa pia nitamwacha ni kama hata nilikuwa tu nimsaidie, si kusaidia mambo mbaya juu.
Oh, ukasaidia brother yako sasa.
Poleni.
Nakuelewa, nakuelewa.
Ha?
Kusaidia tu kazi hizi.
We, okay, tulieni tu.
Na hiyo vita nakwambia walai. Walai jo bro, walai. Walai nimewambia kama nimekosea, nimewambia.
Wacha tuelezee kila kitu.
Nimesema nimekubali kila kitu, kama nimekosea mnitie tu makarao.
Wanauliza kama umekosea bro.
Tulia.
Unajisikia kweli?
Wewe umekubali umekosea.
Unajisikia? Ama
Tulia tu atuelezee, tulia tu tumsikie kwanza.
Nimekosea.
Unauliza kama umekosea buda.
Unamuelewa venye wewe unashika kitu.
How stupid are you?
Unasema alikuwa anamsaidia. Sasa sielewi hapa alikuwa anamsaidia kufanya nini kwa sababu amesema alikuwa anasaidia bro.
Hizi
Sasa sijui alikuwa anamsaidia kufanya
Kazi za keja kumwangalilia hadi keja yake.
Hiyo sio issue boys, unacheki?
Walai. Jua.
Hiyo sio issue.
Sijafanya
We kama brother, it's your responsibility kungoja mali yangu kama siko.
Ndio hiyo na akani
But I just want to know the part ya mtu wangu. Umetolewa bedroom yangu, nataka kujua ilifika aje huko. That's what I want to know.
Hata bado venye unaambia ndugu yako arudi Kenya, mbona ungetaka kufuatilia? Uliambia wazazi wako ndugu yako arudi Kenya?
Sasa unajua, si unajua tu kawaida ya madam, alafu unajua ni kama alinitumia, ni kama kuna vitu alinichanganya nazo.
Eh?
Ni kama alinichanganya.
Alikuchanganya na nini?
Sasa hata
Tutaambiwa na daktari, hatutaachia hapo.
Siku hata sijajiuliza hata wazazi.
Haujaiambia wazazi wako kitu kama hiyo?
Sasa mimi Nikachukua advantage.
So uli take chance.
Madam akachukua advantage pia.
Yani Yani
Na wewe pia ukatake chance. Kubali tu.
Alinichanganya.
hadi ha?
Yaani mpaka mlikuwa mnapiga hesabu ya minus.
Nikali nichanganya.
Mnapiga hesabu ya minus mtu buda, mimi ndo lifeline yenu bana.
Bro ya. Bro. Jo alinichanganya.
Na wewe mimi ndo ha?
Na ndugu yako wakati mwisho wa mwezi anatuma pesa, mbona ungejiuliza?
Mi ndo lifeline yako, bado mi ndo lifeline hapa na mi ndo lifeline huko.
Unajua hata akituma. Kutuma unajua semi anatumianga bibi yake na mother.
Na
And
Si mimi
sasa
this is what you do to me, buda, hii ndo payback.
anatumia. Hapana jo bro. Bro bana.
kwani mshaikuwa na differences na ndugu yako?
Hakuna hata mara hata siku moja hata nini.
Sasa mwanamke ndiye atafanya mkosane?
Na nini ilifika aje hapo?
Ni mwanamke ametuma.
Umesema vizuri hatujaikuwa na difference.
Ungeheshimu mke wa ndugu yako.
Ni yeye alinifika hapo
Kwani heshima ilienda wapi?
Ah, there's no more respect hapo. Hakuna heshima unaongelea hapo, Faith.
haki jo ndugu yangu jo haki walai.
Hakuna heshima hapo.
Sijai pata hiyo.
Wewe umeona mali daktari ametoa
Sijai
Mbona usikii
kijana.
jipata
uchungu wa ndugu yako akifanya kazi na wewe tu uko hapa na mke wake mkichezea
Ametolewa bedroom,
sikia.
maisha yake?
amejilaza kwa bedroom yangu, amejikunyata inside my duvet, duvet
Jo.
Si ngoja tuambie hata ameshakaa na huyo msichana for how long?
najifunika nayo, boss.
Mmekuwa naye for how long?
Umekaa naye for how long?
Baby, una make sense.
Aje, aje buda.
Umekaa naye for how long?
Ni kama mwezi tu.
Yani, how do you feel wewe kama mwanaume?
Mwezi?
How
Ni kama mwezi.
Ongea ukweli,
do you feel?
Mwezi?
usidanganye.
Ni kama mwezi.
Haupigwi na mtu, hakuna kitu yote
Mwezi aje?
Ni kama mwezi.
unafanyiwa.
Mwezi umekuwa kuja hapa ama?
Mwezi.
Mwezi umekuwa kuja hapa mwezi ama?
Hey!
Pana jo Cuzo, bro. Bro, bro.
Rada ni gani na mwezi?
Mamake rada.
Mwezi aje? Mwezi aje?
Kuna ongea ukweli juu.
Jo, unitie tu makarao jo.
Mwezi aje?
Bro.
Hakuna cha karao, cheki wewe.
Mwezi umekuwa naye mwezi aje?
Bro, Cuzo.
Mwezi aje?
Ongea na Cuzo, ongea na
Cuzo siwezi.
Mwezi aje?
kazini yako.
Mwezi aje? Mwezi aje?
Ongea na kazini yako juu
Bro, Kuzo.
Mwezi aje?
nyinyi ndio mlikuwa present while I was away.
Kuzo, bro, bro.
Mwezi aje? Mwezi aje?
Wacha usinishike bana, wacha
Mwezi aje? Tulia na
Usivurugane.
kunishika.
Bro, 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 bro.
mwezi.
Don't touch me boys, usinishike.
Mwezi aje? Mwezi aje? Mwezi aje umekutulia
Nisaidieni.
Ukweli, ameongea ukweli.
naye mwezi aje?
Nisaidieni. Nisaidieni.
Usilete vurugu.
Usikie anasema amekaa na huyu msichana mwezi.
Nisaidieni bro. Bro naumizwa bro.
Mwezi utakuwa unakula bibi ya bro mwezi wewe.
Ah bana, mimi nimekwambia mimi si bro yako tena man.
Kuzo,
Bibi ya bro unamkula mwezi kweli?
Kuzo.
Mwezi unamkula bibi ya bro
Nimekubali,
Malizana na huyo jamaa.
mwezi.
nimekubali pole. Nimekubali pole.
Ongea ukweli
Nimekubali.
Acha mchezo.
Hiyo mimi siwezi ingilia.
Nimekubali.
Utakula bibi ya bro mwezi.
Unaona unakosea pia wewe.
Nimekubali kila kitu. Nimekubali kila kitu.
Utakula bibi ya bro mwezi wewe.
Hiyo mimi siwezi ingilia.
Nimekubali kila kitu.
Utakula bibi ya bro mwezi.
Hiyo mimi siwezi ingilia.
Nimekubali kila kitu. Nimekubali kila kitu.
Sawa, usimpige.
Unajua yako na mchezo utakula bibi ya bro mwezi.
Utanivunjia mic.
Utakula bibi ya bro mwezi wewe. Huyu ako na mchezo.
Bro yangu, ndugu yangu.
Sasa hii mambo gani?
Yo, acha kuniita, hiyo siwezi ingilia.
Mimi nimewacha sasa juu mimi wataniumiza, hata wamenivunjia
Siwezi ingilia.
Utakula bibi ya bro mwezi wewe.
mic sasa, hii
Pole.
Ha?
mambo gani?
Cuzo, jo, Cuzo unanifanya hivi.
Mwezi mmoja.
Ai, kwa kutaka Kuzo.
Wewe uko na mchezo.
Kuzo, Kuzo hapana.
Wewe sasa hata umechachisha zaidi, hata umekuwa
Sikuwa hapana jo Kuzo hapana.
Cheki boys mazee, ona juu unachachisha.
mkali zaidi hata kuliko Monty. Tulia tukae chini tuongee.
Ulikuwa unafaa uko unachachisha long time ago mtu wangu.
Kuzo walai bro, bro.
Damage ishafanyika mtu wangu.
Atakulaje bibi ya bro mwezi mmoja wewe?
Ah, jo.
Mwezi mmoja.
Ah, jo.
Ashanigongea huyu.
Jo,
Hakuna kemia, unaweza reverse.
Ai, huyu ako na mchezo.
bro naumizwa.
Ah, unaweza reverse.
Tulikuita tuongee, msipigane.
Ai, mwezi mmoja ni mingi.
Imagine mmeshanivunjia
Umeleta watu, umeleta watu.
Mwezi mmoja vya bro mwezi.
mic ona.
Umeleta watu watupigie huku haki ya Mungu walai.
Utapigwa maana umefanya vitu mbaya.
Utakulaje vya bro mwezi mmoja?
Haki ya Mungu umeleta watu.
Direct, hebu muangalie huyu mtu, watu viewers waone, ndio
Umeleta watu.
Huyu ako na mchezo.
mtu ataifanya vitu kama hizi tena.
Bro,
Umeleta watu.
Unalia na ulifanya makosa kwa nini?
Monta huyu brother yako ako na mchezo huyu.
Hii ni familia yangu, hii ni familia yangu.
Sasa ndio umejua ni familia yako.
Uliza wewe, ongea ndio huyo hapo, ongea na yeye.
Hii yote ni familia yangu.
One month kweli,
Mi
Hapana
uko na
hata
jo, Kuzo,
kandi.
sifai kuwa naingilia hiyo issue juu nyinyi ndio mlikuwa present wakati
Kuzo walai. Hata ile ni munipeleke tu ndani Kuzo.
Hebu pigia kandi akuje, pigia kandi
nilikuwa away.
Kuzo, Kuzo nipelekeni
akuje kwanza.
Huyo hata sijui hata sikia simu yangu, simu yangu iko wapi in the first place?
ndani. Kuzo nipelekeni ndani.
Upelekwe ndani na unaona ndugu yako venye ako na hasira, hata anaweza kuharibu, hata
Oya we. Hebu enda hapo niletee hiyo simu hapo.
Nipelekeni ndani Cuzo.
kufanyia kitu mbaya.
Bro, bro walai.
Acha nikulete ndio upigie kandi. One month umekuwa na kandi wewe.
Wewe nimekwambia acha kuniita hapo, unaita nani?
Hapana, hapana jo pole Kuzo.
Unapelekwa ndani ndio utolewe na wazazi wako, si ndio?
Kuzo nipelekeni ndani.
Ama
Ai, wewe uko na mchezo.
Hapana jo bro, hata nisamea tu labda
utoe pesa.
Hii mkebe ya Blue Band hapa na hiyo jua lingine ya mkate sijui iko na wapi.
walai bro.
Kwa hivyo wewe ulikuwa unajua utakuja ukufanya vitu mbaya alafu useme upelekwe ndani. Au upelekwe ndani kwa polisi.
Hapana.
Tunamalizana na wewe saa hizi.
Nipelekeni ndani tafadhali.
Mpaka mtoto apatikane, kila kitu ndugu yangu ipatikane.
Buda, wewe hata udeserve kwenda, wewe hata udeserve kwenda ndani mtu wangu.
Mtoto aulize tu kandi mimi sasa mtoto.
We Faith.
Aulize tu bibi yake mtoto.
Faith.
Wewe ulikuwa unakaa kwa hii
Sasa mi mtoto.
Yaani niko na request tu.
nyumba mtoto hayuko na umeridhika na niko na ndugu yako.
Niko na request. Mimi niko na request.
Mtoto.
Pigia kandi kwanza bana kuje, pigia kandi hapo.
Ha? Mimi niko na request.
Wewe pigia kandi akuje.
Naomba kama mnaweza nipatie sekunde 15 nibembeleze, yani nibembeleze tu jamaa
Usimpige kwanza.
Saidieni.
properly, man to man.
Nisaidieni. Ongeeni naye, nisaidieni.
Mimi sikutetei,
Pigia kandi
Nisaidieni.
ukifanya vitu zako mimi sikuwa.
akuje bana.
Nisianze kuambiwa hapa nilikuwa na ujue kenye inaendelea.
Nisaidieni, ongeeni naye. Ongeeni naye, ongeeni naye. Bro, bro, jo pole.
Sasa ndio unajua bro.
Msinipige tena, msinipige tena.
Hebu
Pigia kandi akuje, jamaa hawezi kula na kandi one
wewe kalisha
Msinipige tena.
month wewe.
hizo asi zako hapo. Kaa hapo. Fanya haraka.
Tulia hapo tuongee kwa uzuri na msipigane tafadhali.
Kaa chini kijana, mtu wa wewe ndio ushinde umeniita ita hapo hivyo unaniita nini?
Jo bro. Ndugu yangu haki jo.
Acha ni wewe.
Nisaidieni.
Hauwezi saidiwa maana kama uongee ukweli.
Nilikosea. Nilikosea hiyo yote walai nilikosea. Nilikosea ndugu yangu walai.
Una what were you thinking wakati ulikuwa unafanya hivyo?
Hapana, ni shetani nimekwambia tena ni shetani.
Ulikuwa na mind gani wakati ulikuwa unafanya hivyo?
Shetani mgani?
Ni shetani.
Si ungeongea ukweli ndugu yako.
One month wewe, unakulaje
Ukitaka
Jo Kuzo.
kandi one month wewe?
Juu wenyewe boys, unajua hii kitu mnafanya, yani
Hapana Kuzo.
Boys ako na mchezo.
yani vile sana iona vile mnaleta hiyo story,
Hapana Kuzo.
ingekuwa ni bibi yako, uko na
ha?
Kuzo.
bibi wewe?
Yani design hiyo story inakuja ni
Uko na mke?
Bado bado bado
kama yani mna behave ni kama yani nilikuwa nimededi.
Ako na mke ama anadanganya? Unajua stori
Jo.
Ako na bibi huyu.
zake mingi.
Sijaoa bado.
Mna behave ni kama nilikuwa nishakufa Mimi navunjika mtu wangu. Mimi navunjika huko Qatar mtu wangu ndo
Jaribini kunisaidia.
Nani akusaidia na wewe unaongea uongo?
msikie fiti huku.
Umesema hata huna bibi.
Alafu boys unanizunguka hivyo.
Sina bibi.
Tulete bibi yako hapa. Unajua tutaongea na daktari na bibi yako ataletwa hapa.
Ah, sina bibi wa.
Aone vitu zenye unafanya.
Tulia alitorokaga.
Unajua by the way,
Tulia alitorokaga.
Alitoroka lini?
Amekaa miaka kama 2 hivi.
the
Sasa ndo ukakuja kwa ndugu yako.
Sio bro na dad ana wife.
Sina wife jo aliendanga jo bro, aliendanga
ana wife. Wewe hauna bibi wewe? Hauna bibi wewe? Hauna bibi?
Oh, namuelewa,
kutoka uende alienda.
Una bibi?
namuelewa, namuelewa. Sasa ana bibi ndio maana
Kutoka uende venye
Una bibi?
akachukua Kandi. Namuelewa.
uliendanga akaenda.
Sasa ndio maana ukachukua Kandi, si ndio?
Oh, so ulikosa bibi.
Hapana, sijachukua.
Ah ah.
Namuelewa.
So ulikosa bibi, ukaenda tu kakaa mahali ukakulezo magura zako zikakuonyesha wangu.
Hapana. Jo, haki ya Mungu Cuzo.
Mwenye alikuwa ameshikia wewe unajua vile buda bana buda kukatiana sio task nyingine rahisi buda.
Bro, oh bro, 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 Cuzo, haki ya Mungu.
Kukatiana si task rahisi bana.
Ni kweli.
Unajua ni venye ni heshima ya madirectors wenye wako hapa.
Buda.
Wewe ungekuwa umepigwa na ndugu zako. Mimi hata naogopa kukuacha hapa.
Ai bana, oya, siwezi tengeneza jua
Hapana.
Hatuwezi kukuacha
alafu wewe ndio uko hapo
Msiniwache hapa.
hapa. Wao wameshakasirika juu yako.
unapiga sip kwa kapi yangu.
Msiniwache hapa. Msiniwache hapa.
Sasa
Jo bro.
Ah, oya.
ongea ukweli tuachane kwa uzuri.
Bro. Bro.
Huyu ametoka ushago, unaona analala kwa hoteli. Jana tulikuwa na yeye, shida imekuwa Kandi, hata hataki kutusikiza. Ndugu yako hapa sasa, bibi yake ameenda.
Alafu kuna fala kwa hapa mtu wangu amejilaza kwa mattress yangu.
Tusaidiane hapa tumalize.
Nishasema kila kitu lakini nimekubali.
Amejilaza kwa mattress yangu.
Na daktari akikuja
Kubali.
Mimi hata siniite, mimi
aongee vitu zingine.
Amejifunika na duvet yangu.
hata simdai.
Sio, nimekubali nilikuwa na yeye, nilikuwa na yeye. Ni msisi, mnyamwezi.
Wacha kushinda umesema kitu umekubali juu unanikasirisha boys.
Poleni. Pole jo bro yangu. Ndugu yangu pole.
Yaani mna behave ni kama yani nilikuwa nishakufa huko.
Cuzo jo.
Eh?
Msikubali mambo atifike kwa wazazi.
By the way, uliambiwa aje arudi, alikuwa amekufa ama
Yani mpaka mshapiga hesabu ati sitarudi.
Msikubali hadi ifike kwa wazazi yake bro.
Ha?
hutaki tufike kwa wazazi?
Msikubali yake, msikubali ta.
Yaani hata hamna haya.
Sasa ulifukuza bibi ili ukae na Kandi, si ndio?
Ni watu yani buda ni yani nitume kichele na hiyo kichele ndo bado mna flex na hadi mkashika nao hadi mmeshika nao hadi keja, cheki keja.
Hapana, sikumfukuza, alihepa tu. Jo ndio hiyo bro, ndio maana naomba jo msamaha walai.
Ha? Hii ni mali yangu mtu wangu.
Jo yote mimi sikatai ni.
Na bado uko na kiburi kwa kichele yangu ndo bado mnashika nazo mali safi safi kaa hizi.
Yote niko hata nataka tu mnifungulie niende tu haki.
Alafu tena on top of it buda, bado unanyorosha miguu unaenda kujiweka kwa bedroom yangu.
Kama mnaweza. Mnisaidie tu. Mnisaidie tu niende.
Bro bana, hata mngena buda, hata
Director, tunamsaidia ama unaona aje?
Bro, huku ni kwako.
Tunamwacha mahali kama hapa juu hapa panakaa kuwa wasi.
Bro, bro, huku ni kwako.
mngepiga oya, mngepiga hata biashara balcony bana.
Huyu jamaa mchukue uende na yeye. Mbaya.
Oya, bedroom yangu
Huku ni kwako.
Utabaki na Monty.
surely.
Huyu aende, huyu mimi simtaki. Huyu unataka huyu jamaa.
Buda, ungeheshimu chemba zangu buda, sasa mngepiga bis kwa balcony, hata mngetafuta tu hoteli ingi, hata mngeenda buda Green Lodge mtu wangu, huko mtu alipangi.
Jo bro. Hey, bro, nimefika hivyo. Nimesema pole jo bro. Nimekosea.
Wewe lakini umekuwa na Kandi one month wewe.
Nimekosea, nimekosea, nimekubali kila kitu. Nimekubali kila kitu, msinipige tena bro.
Wewe nimesikia mambo yako, wewe cheki.
Ah, one month ni mingi na Kandi. Bibi ya mtu
Jo
Oya, mali
one month wewe.
bro.
imefika, I just need you to nyamaza tu boys. You the more naongea the more unanirritate. Alafu wewe unajua mambo yako, wewe pia unajua nakusikia vile unaongea, nasikia hiyo point una pitch nayo. Na kuna venye sikuoni, kuna vile sikusikii fiti.
Bro aje tena, bro aje tena.
Kuna venye bro, tangu kuja hapa mtu wangu, we yani unapiga naona tukiingiza story ya Kandi unapiga guard sana. I want to know
Si mpaka tumtetee. Sasa huyu jamaa atakula Kandi one month na wewe umetulia tu.
aje, mbona why are you so invested kwa Kandi? Ni nini uko so invested kwa kutetea Kandi?
Lazima tutetee Kandi bwana. Ule ni wife
Zi, wewe umesikia,
Pia
yangu, ule ni
wewe umesikia mimi
kwani
wife yangu.
nikimtetea?
kuna mambo ingine tena huko kando?
Ah, umesikia mimi ndo nimefanywa mbaya boys, wewe ndo umekuliwa.
Okay.
Ndio umegongewa.
Hapana.
Amekuja kusaidia Monty.
Alafu unaingilia wapi wewe?
Si lazima niingilie nisaidie kama bro.
Ah, wewe sikuoni fiti wewe.
Mimi ni kuzo yako bwana.
Wewe kwanza unajua mata zako ni pending.
Kwani umenisahau Monta?
Unajua daktari alisema pale wewe uko na issue wewe, kuna issue wewe.
Tena issue gani?
Daktari pia amesema anakushughulikia.
Mambo zako ni pending. Mambo yako ni pending wewe.
Na issue tena Monta.
Na design hapa hivi unatetea hiyo Kandi wewe. Sikuoni fiti wewe. Una design tena kuangalia na alafu another thing.
Huyu jamaa angetuambia tu ukweli. Huyu jamaa angetuambia tu ukweli.
Yo, cheki, these are brother to brother things, sawa? Wewe ni kuzo.
By the way, pia Monty
Tent yako ni huko nyuma boys. Step back, keep distance and ease up.
ameonewa vibaya by the way. Tulieni basi.
Wewe uko kwa hii story.
Sawa, acha mimi nitulie, acha mimi nitulie, sawa.
Wewe ni kuzo, kaka kama kuzo.
Sawa nimetulia.
These are brother to brother things, sawa?
Sawa nimetulia.
Wacha niongee na bro yangu.
Sawa nimetulia.
Wewe kama kuzo, keep distance.
Nimekeep bro.
Na unyamaze.
We, guys, mambo inachemka huku sasa tena. Monty na Alan wameshakosana, sijui ni nini wanaulizana. Anyway, wacha tushughulike na yenye imetuleta hapa. Sijui director tutatoka na Alan na sorry na Trevor ama tutamwachia situation inakaa mahali kama hapa panakaa mambo mbaya inaweza happen.
Wewe usijaribu kuniachia. Unajua kwanza off late kumekuwa na bazu fulani amekuwa akihubiri mambo ya dunia inaisha. Na for some reason namuamini. Juu hizi happenings mtu wangu, yani of all the people mtu wangu, yani singe imagine wewe.
Jo,
Wanasemanga kikulacho kinguoni mwako, mtu wangu. And it turns out wewe ndio kunguni unashinda unaniuma uma wewe.
Unajua bibi ya mtu venye huwa anauma mtu.
Jo, pole.
Ya?
Jo. Msiniwache hapa.
Nasikia matashi kwa mgongo, kumbe ni wewe, mtu wangu.
Hapana jo bro. Hapana.
Wewe hata acha kuniita bro wewe, mtu wangu.
Nimekubali kila
Niite na jina yangu na kwanza
Wewe ungekuwa unaheshimu ndugu yako, wewe ungekuwa unaangalia mke wake asiku anafanyiwa mambo mabaya.
Wewe hata inafaa udeportiwe wewe. Unafaa utolewe hii Kenya uende ukaishi tu. Wewe inafaa uende utupwe tu mahali wewe.
Director, I think ibidi tuende na Trevor ili Monty asifanye vitu mbaya hapa. By the way, tupate kesho tunaitwa kesi.
Cheke ebu bebeni mkebe ebu.
Honest Show. Tuambie kuna vitu mbaya zimefanyika kwa nyumba.
Bebeni mkebe ya sabuni muende mka manao mali mtenda nayo juu I don't who guys the mwako mbele yangu the mwa.
Sawa, tunaenda na wewe lakini ujue tuendi na wewe kwa uzuri. Tunakuondoa tu hapa ili hata si tujiangalie.
Angalia the look on your face, mtu wangu.
Tafadhali.
Ama umeuliwa.
We wakati mlikuwa mnafungua katiba huko ndani huko, hiyo ndo face ulikuwa nayo.
Siku hizi watu uliwa hadi kwa
Hapana jo bro.
Wakati mlikuwa mnasoma katiba huko.
Okay, sawa sawa, tulie. Wacha Monty, wacha tumalizane na wa viewers.
Wakati ulikuwa na una enjoy mali yangu, hiyo ndo face, hiyo ndo look ulikuwa nayo.
Trevor aende, tutasolve kwa Anyway.
Ulikuwa unaweka mikono ukitetemesha hivi time ulikuwa na nini huko.
Okay guys. Bye for now, kumekuwa worse.
Na nini saizi?
Hatuwezi endelea tu hapa kuongea, tunavurugana. I hope my directors will help me. Tuondoe Trevor hapa, tuende tukuwe na security because it's getting worse.
Atoke aende mbali baba, cheki.
Hata si tunaogopa, wanaweza fanyia na kitu mbaya na security matters.
Si mnaogopa huyu msee mkiacha hapa by the way, mi nitakuchinja bro.
Ah, usimfanyie kitu mbaya Tafadhali, because of your own reasons and your life.
Twendeni.
Mali nimefika hapa stambui, mtu wangu. Mali nimefika hapa stambui.
Ah, unaweza shikwa na hasira hapo umfanyie kitu mbaya, maybe umkate na kisu ama umdunge kisu, hapana.
Hiyo hasira ishashika mtu wangu. Hata by the way nashangaa hata nini bado inani hold back kwa hii kiti wewe.
Twendeni haki.
Hii screen ndo ndapasua kichwa wako saa hii.
Okay, guys. Bye for now. Director, you can cut.
Hii screen ndo ndapasua.